Kinshasa. Tumewajua, tumefanya tumetafuta popote katika internet, tumejuana déjà, tumewaona na tunaamini kama tuko déjà na wazo kidogo kuhusu namna gani wanacheza.
Wana striker wao anaitwa Meddie Kagere, hamuhofii yule?
Hapana, sisi tuko tayari kupambana na kila mtu, lakini tunaalika watu wote wakuje kuhudhuria machi. Ni machi nzuri. Simba ni timu kubwa, Vita Club pia ni timu kubwa, na tunaamini kama mechi hii ndio mechi muhimu kuliko mechi zote tulishacheza. Tunaomba fair play kwa mechi ya kesho.
Jina lako?
Jina langu Jackson Lunanga.
Jackson.
Jackson Lunanga.
Nafasi gani unacheza?
Nimecheza, mimi ni goalkeeper.
Sasa captain, umesema mengi, lakini tunaweza kujua kwamba kwa nini umemalizia kusema kwamba unaomba fair play. Unafikiri kuna nini katikati unafikiri kinaweza?
Kama mimi nimeomba fair play ni sababu machi iliyochezeka kwetu, wachezaji wa Simba tuliwaonesha fair play nyumbani Kongo, ndio maana sisi tunaomba watuoneshe fair play hapa Dar es Salaam.
No more questions?
Hakuna majeruhi yoyote ndani ya kikosi, labda na yule beki ambaye alipata majeruhi, je, mko naye amejiunga tena kwenye kikosi ama?
Sisikii vizuri.
Majeruhi, injured. Kuna majeruhi yoyote ndani ya kikosi?
Hapana, sisi sote tuko hapa.
Kapteni, pengine mmekuja kesho mkiwa mnacheza ugenini. Kuna timu hapa na ni wapinzani wa Simba wanavaa jezi za njano kama nyinyi. Pengine mngeomba support yote kutoka kwao.
Ndiyo, hata na sisi tunapoenda nje, tunapoenda ugenini, kuna kuwaka toujours, kuna kuwaka kila siku hiyo upinzani ya timu kubwa mbili katika mji mmoja. Tunaomba watu wa Yanga na watu wengine wote ambao hawapendi Simba hapa, tunawaalika wawe nyuma ya Vita Club, lakini katika furaha na fair play.
Labda katika wapinzani hao, labda timu gani ambayo mmesikia ni mpinzani wa Simba?
Tunajua sisi sote kama ni Yanga.
Mnaingia kesho na filosofi ipi? Kushambulia, kukaba, ni vipi?
Sisikie vizuri.
Kesho mnaingia na mfumo gani?
Sisi hatutumia mfumo, tunatumia Mungu.
Kesho ni Mungu.
Ndio.
Yes, no more questions?
Kapteni, kesho mnaingia kwenye uwanja wa Taifa ukiwa utakuwa na mashabiki wengi sana na mechi yenu hii ya kesho. Kwenye kundi lenu kulikuwa kuna utamaduni wa kila timu inashinda nyumbani. Je, mnaweza mkapindua hali hiyo kwamba nyinyi mnashinda ugenini?
Ndio mwanzo nimesema kama hii ni mechi finale, na kama tumekuja hapa tumekuja kucheza finale, na finale wanaishindaka, hawaichezaki.
Okay, asante.
Okay, thank you for attending. Good luck for everybody. And we'll see tomorrow after the match in this room, the golf and coaches. Thank you.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini Nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.